Leo nimeona nikuoneshe tabia za watu wote katika mapenzi zikoje, ili wewe mwenyewe uweze kujua ni mume au mke wa aina gani unataka awe wako. Kwa hiyo hapa nitatumia jina lako kukuonesha wewe ukoje katika mapenzi, kwa sababu jina lako ndio wewe mwenyewe na wewe mwenyewe ndio jina lako. Yaani inamaanisha jina lako limebeba tabia zako. Na kama ulikuwa hujui, jina lako limebeba siri nyingi sana ndani yake. Ndani ya jina lako tutajua wewe ni nani, unapenda nini, unaweza nini, udhaifu wako, imani yako, karama yako, una sifa gani katika mapenzi, katika kazi na kadhalika. Na hii ndiyo sababu inayowafanya waganga wanapotaka kuroga huwa wanahitaji jina la mtu tu, kwa sababu wanajua wakilipata wamempata mhusika. Kwa hiyo hata katika mapenzi kila mmoja amekuwa na tabia ya aina fulani, lakini tabia hizo kwa asilimia kubwa huwa zinatoka kwenye majina yao au herufi za kwanza za majina yao. Basi twende moja kwa moja kuangalia tabia za watu katika mahusiano kulingana na herufi za mwanzo za majina yao, na tutakwenda kuangalia pia ni herufi zipi zinaendana katika mahusiano kulingana na tabia wanazokuwa nazo. Na endapo ukiona wewe na mwenzi wako herufi zenu haziendani, basi usishtuke wala kuhuzunika. Unachotakiwa kufanya ni kusikiliza tabia za mwenzi wako kulingana na herufi yake ya kwanza ambazo nimeziorodhesha humu katika hii video. Kisha wewe mwenyewe utaangalia sasa ni namna gani ya kuishi naye kulingana na hizo tabia zake ili kuweza kuepusha migogoro ya hapa na pale. Tunaanza na watu wenye herufi A, M na Y. Watu wenye herufi hizi huwa ni wakali na wachangamfu. Huwa wana hisia na wanaweza kujieleza wakiwa na ari ya kufanya kitu chochote. Watu hawa bwana huwa hawana subira, yani hawataki kabisa mambo ya ngoja ngoja. Wao jambo lolote huwa wanapenda lifanyike sasa hivi. Kila kitu huwa wanakifanya kwa msukumo na kwa haraka haraka sana. Ni viongozi majasiri ambao hawaoni karaha kuchukua majukumu, na wakati wote huwa wanajiona kwamba wanajua sana, yani wanakuwa na ile hali ya overconfidence. Kwa ujumla, watu wenye herufi hizi ni watu wenye mapenzi moto moto, lakini tatizo lao kubwa huwa hawapendi kusikiliza ushauri wa kimapenzi na huwa hawakubaliani na mambo nusu nusu. Kwa hiyo watu hawa kama endapo wakitendwa au wakiwa na migogoro yoyote ile kuhusiana na mahusiano, huwa hawataki kabisa kupata ushauri kutoka nje. Ni aina ya watu ambao huwa wanategemea mazuri wakati wote na huwa hawakubali kushindwa. Yaani afe kipa, afe beki, lazima jambo lao liwezekane. Huwa wanapenda kukimbilia katika mapenzi bila kufikiri. Yaani wanapompata tu mpenzi, basi wao wanahisi wamepata mpenzi wa kweli. Ni wepesi kuvutwa au kushawishika katika mapenzi. Huwa wana miamko ya ghafla na hiki kitu huwa kinawaathiri sana katika maisha yao. Sasa kutokana na hizo tabia zao, watu wenye herufi hizi huwa wanaendana vizuri katika mahusiano na watu wenye herufi E, Q, K, W, I, U, C, O, H, T, G na S. Tunakuja kwa watu wenye herufi B, N na Z. Watu wenye herufi hizi huwa ni waaminifu sana katika mapenzi na huwa wanahitaji ulinzi katika mapenzi na njia au mwenendo unaoeleweka. Watu hawa bwana huwa wana mahaba na mapenzi makubwa sana kwa wapenzi wao. Uhakika wa mapenzi ndio jambo kubwa ambalo watu wenye herufi hizi huwa wanaangalia kwanza, na baadaye penzi hilo liwe lenye hisia na mpangilio. Kwa hiyo hapa utaona watu hawa kipaumbele chao kikubwa katika mahusiano ni kupata uhakika wa mapenzi pamoja na hisia, na hisia hizo ziwe na mpangilio, yani zisiwe tu hisia ili mradi. Pamoja na hisia kali walizonazo watu hawa, pia huwa ni watu imara na wasiobadilika. Yani suala la kuwabadilisha hawa watu huwa ni gumu sana, kufanya kazi kubwa mno. Na uaminifu ni jambo jingine ambalo watu wenye herufi hizi huwa wanalo, na jambo hili huwa linawafanya wawe ni watu wenye kuaminika, na hiyo inasababisha wawe wenye wivu kupindukia. Wanachotakiwa kufanya watu wenye herufi hizi ni kujitahidi kuwapa nafasi wapenzi wao, la sivyo watajikuta wako peke yao kila siku. Na watu wenye herufi hizi huwa wanathamini sana suala la ndoa kuliko kuishi katika ubachela. Kwa ujumla, hawa watu tabia yao ni ya kudumisha jambo fulani wanaloliamini au walilolianzisha, na huwa hawapendi kubadilishwa. Na ukitaka kukosana na mtu yoyote mwenye herufi hizi, basi jaribu kumbadilisha aidha tabia au mitazamo aliyokuwa nayo. Yaani hamtaelewana kabisa. Kubadilika labda mpaka aamue yeye mwenyewe na sio wewe kumbadilisha. Herufi ambazo zitaendana vizuri na watu hawa ni B, N, Z, D, P, F, R, H, T, J, V, L pamoja na X. Herufi C na O. Watu wenye herufi hizi huwa wanajulikana sana kwa tabia yao ya kuwa na sura mbili. Yaani kuna wakati wanakuwa na hisia tofauti na baada ya muda unakuta wamebadilika. Pamoja na kwamba huwa hawapendi kubanwa sana, pia ni watu wachangamfu na wenye mahaba mazuri. Ni watu wenye asili ya kupenda mawasiliano na ni vigumu sana kuwafanya wajinga au wapumbavu. Kwa hiyo basi, huwa wakishampenda mtu wanahakikisha kwamba hawamchoshi huyo mpenzi. Yaani watatumia muda mrefu katika kuzungumza maneno mazuri na wapenzi wao ili kuhakikisha kuwa uhusiano unazidi kuwepo na unanoga zaidi. Na wanapokuwa na wapenzi wao huwa wanapenda vitu tofauti tofauti, yaani vionjo vya aina mbalimbali. Na wanapohisi wamechoshwa tu, basi huwa wanakuwa wa kwanza kuondoka, aidha kwa muda au moja kwa moja. Yaani unashangaa tu ghafla mtu kaondoka, hapokei simu, hajibu meseji zako. Ukijiuliza kwa nini, huoni sababu, lakini kumbe amejisikia tu amechoshwa na hayo mahusiano. Suala la uaminifu kwa watu hawa huwa ni gumu sana, kwa sababu muda mwingi huwa wanahisi kwamba kuna kitu wanakikosa nje. Kwa hiyo basi huwa wanatoka sana nje, hata kama wakiwa wana ndoa yenye furaha. Na wengi wao huwa wanafikia mpaka hatua ya kuishi maisha ya sehemu mbili. Na hapa sasa watu wengi sana ndipo huwa wanakuwa confused na watu hawa. Mtu anajiuliza, mbona namfanyia kila kitu? Kitu gani kinamfanya anatoka nje ya ndoa? Au mimi simridhishi? Au mimi nina kasoro fulani? Lakini kumbe maskini ya Mungu huna kasoro yoyote. Ni yeye tu na akili yake. Anajisikia amechoka au anahisi labda nikienda nje nitapata vitu vizuri zaidi ya hapa. Sasa watu hawa ili waweze kuenjoy vizuri mahusiano yao, inafaa wawe na watu wenye herufi A, M, Y, E, Q, G, S, I, U, K na W. Herufi D na P. Hisia huwa ni kitu muhimu sana katika mapenzi kwa watu wenye herufi hizi. Watu hawa huwa wanapenda sana kujilinda na wanaogopa sana kuumizwa kimapenzi na wapenzi wao. Huwa wanapenda sana kuwa karibu na mtu anayempenda na kumuonesha huba na upendo mkubwa. Kwao huwa hakuna mapenzi ya nusunusu. Wanapenda sana kuwa na mtu ambaye watadumu naye milele. Watu wenye herufi hizi bila ya kuwa na mpenzi huwa wanajihisi kama vile hawajatimiza lengo lao katika maisha. Kwa hiyo basi huwa wanakosa raha kabisa. Ni watu ambao huwa wanakuwa waaminifu sana katika mahusiano na wanategemea wapenzi wao nao wawe waaminifu kama wao. Huwa ni watu wagumu sana kuachana na wapenzi, na endapo ikitokea wakaachana huwa hawaagi. Yaani wako radhi wao waumie kuliko kuachana na yule wanayempenda. Watu wenye herufi hizi huwa wanaendana na watu wenye herufi L, X, H, T, J, V, F, R, E, Q, D, P, B, N pamoja na Z. Herufi E na Q. Watu hawa bwana, tabia yao huwa ni kujitanua, ukarimu na ulezi ikichanganyikana na ujeuri pamoja na kujionyesha. Na tabia hizo huwa zinawaathiri sana wale wanaowapenda. Watu hawa furaha huwa haina mipaka katika mapenzi yao. Mioyo yao mikubwa na hisia zao nzito hutokeza dhahiri pale wanapompenda mtu. Watu hawa huwa wanathamini sana mapenzi juu ya jambo lolote, na wanaweza kuwa waaminifu sana na wakati mwingine hufikia mpaka kuwaabudu wapenzi wao. Yaani wanaonyesha mapenzi yale yaliyopitiliza. Huwa wanapenda sana kujishughulisha na mambo ya mapenzi, lakini mambo yanapoharibika tu basi inakuwa ni vigumu sana kuyatengeneza. Hawa ndo wale watu ambao ikitokea kamgogoro kadogo tu basi inakuwa ni ngumu sana kusolve, mpaka vikao vya familia vikaliwe ndio waweze kuamuliwa na mgogoro uweze kusovika. Na tatizo lao kubwa ni kwamba huwa wanajisahau sana katika mapenzi. Wanajifanya kwamba wao ndio viongozi wa kila kitu. Kwa nje huwa wanaonekana ni watu wanaojiamini katika mapenzi, lakini kiuhalisia kwa ndani wanaweza kuwa wanaumia, lakini hawawezi kukubali wala kusema. Hata hivyo, mara nyingi huwa wanategemea kupata hisia kama walizonazo wao kutoka kwa wapenzi wao. Watu wenye herufi hizi huwa wanaendana vizuri na watu wenye herufi A, M, Y, C, O, D, P, G, S, I, U, K na W.
Herufi F na R. Watu hawa kiasili huwa ni watu wenye aibu na huwa wananawiri sana wanapokuwa katika mapenzi. Ni watu ambao huwa inawawia vigumu sana kuonyesha penzi lao. Huwa wanakuwa na mtizamo wa kufikiri kabla ya kujitumbukiza ndani ya mahusiano yoyote yale. Yaani wanachunguza kwa makini matokeo ya penzi lenyewe. Huwa wanajiuliza kwamba nikiwa na huyu mtu ambaye yuko hivi, nini kitatokea huko mbele? Na wanapotafuta mpenzi wanaweza wakakupumbaza na maneno matamu na raha zisizo na kifani. Wamebarikiwa sana kuwa na lugha nzuri yenye ushawishi. Kwa hiyo ni vizuri kufikiria mara mbili kabla hujajiingiza katika mapenzi na watu hawa. Huwa inawawia vigumu sana wao kukuanza wewe kimapenzi, kwa sababu mara nyingi huwa wana uhakika kwamba watashindwa au watakataliwa. Na kinachowasaidia ni subira na kuwaelewa wapenzi wao, na ndio maana mapenzi huwa yanakuwa. Watu hawa wakishapata mpenzi wa kweli huwa wanakuwa waaminifu sana na wanafanya kila njia kuhakikisha mapenzi yanakuwa hai na yenye kupendeza. Yaani wanapalilia penzi kisawasawa. Udhaifu wa watu hawa katika mahusiano ni kuwa wasumbufu, wenye kulalamika mara kwa mara, na huwa wanakuwa na mtizamo wa makosa madogo madogo kwa wapenzi wao ili tu awashutumu. Kwa hiyo utakuta mara kwa mara anakukosoa, mbona hiki hujafanya hivi, mbona hiki vile. Yaani muda mwingi sana wanakuwaga na lawama. Na kwa sababu ya hali yao hiyo, mara kwa mara huwa kunakuwa na ugomvi na wapenzi wao ambao wanataka kutekeleza malengo yao, na pia huwa wanapenda kubembelezwa muda mwingi. Watu hawa, watu wanaoendana nao ni wale wenye herufi B, N, Z, D, P, F, R, H, T, J, V, L na X. Herufi G na S. Kujihusisha na suala la mapenzi kwa watu wenye herufi hizi huwa ni kitu cha kawaida kabisa. Watu wenye herufi hizi huwa wanachukua muda mrefu sana kufanya maamuzi, na inawawia vigumu sana kuchagua kati ya wapenzi wawili yupi anayemfaa. Kwao kuishi vizuri ni kuwa na mpenzi au uhusiano wa kimapenzi. Watu wenye herufi hizi huwa wanathamini sana mapenzi kuliko hata maisha yao wenyewe, na huwa wanapenda sana kujionyesha kwamba wanapendwa. Na kutokana na tabia zao hizo, wengi wao huwa wanapumbazwa na mapenzi na ndoa zao huwa zinakuwa na matatizo na zinakosa raha kabisa, kwa sababu wanajikuta wameoa mapema bila kuangalia. Watu wenye herufi hizi huwa wanaona ni bora kuishi katika ndoa yenye matatizo kuliko kuishi peke yao. Na tukija katika suala la mahaba, watu hawa huwa ni mabingwa. Huwa wanajua kumpendeza mwanamke au mwanaume kwa maneno matamu yenye mpangilio na zawadi za thamani. Wanapokuwa kitandani huwa wanatumia muda mrefu kuwachezea wapenzi wao na kuwafanyia vituko vya hapa na pale. Kwa ujumla, watu wenye herufi hizi huwa wanapenda kuishi vizuri na wanapenda wapenzi wao nao waishi katika hali nzuri. Herufizinazoendana na watu hawa ni A, M, Y, C, O, E, Q, G, S, I, U, K na W. Herufi H na T. Watu wenye herufi hizi huwa wanapenda sana kutumia fursa ya kufanya mapenzi kama njia mojawapo ya kuonyesha ujasiri wao katika mapenzi na namna wanavyojua kufanya tendo la ndoa. Kwao mapenzi au tendo la ndoa ni kiungo muhimu sana katika maisha yao, hasa ikizingatiwa kwamba nyota yao huwa inatawala sehemu za siri, na huwa inashauriwa kwamba wale wenye moyo mdogo wasifanye mapenzi na watu wenye herufi hizi, la sivyo watajuta. Na kitu kingine ni kwamba hawa ni watu ambao huwa hawayumbi na hawakubali kushindwa upesi. Ni watu wenye ashiki na hasira wakiwa wamedhalilishwa au wameumizwa na wapenzi wao, na wanapofanya tendo la ndoa hasira zao huwa zinaisha mara moja. Ni watu wa siri sana katika masuala ya mapenzi, na wanakuwa hivyo ili waweze kuwapata wapenzi wengi, kukidhi matakwa yao au kiu yao kubwa ya mapenzi. Watu hawa huwa wanaendana na watu wenye herufi A, M, Y, B, N, Z, D, P, F, R, H, T, J, V, L na X. Herufi I na U. Watu wenye herufi hizi huwa wanapenda wawe huru na wenye kujiamulia mambo yao wenyewe, na huwa wanastarehe na kuona raha pale wanapokuwa ndani ya uhusiano wa kimapenzi. Watu wenye herufi hizi huwa wanapenda sana kujihusisha na makundi makundi, lakini huwa wanapata muda wa kuwa na wapenzi wao. Ni watu wachangamfu na wana upendo wa dhati, lakini tabia yao ya kutojali huwa inawafanya wapenzi wao wajione kwamba wanakosa ulinzi wa kimapenzi. Wanapoingia katika mapenzi huwa wanakuwa waaminifu, lakini mwanzoni huwa wanakuwa wagumu sana kufunguka. Huwa wanapenda sana wakati wote kuwa na wapenzi wapya au mapenzi ya kawaida, kwa sababu huwa wanaamini mapenzi ya kudumu yatawanyima uhuru. Kwa hiyo kitu kikubwa kwao wanachokiwinda ni uhuru, na endapo wapenzi wao wataonesha dalili ya kuwapenda, basi wao huwa wanajiondoa taratibu kwa hofu ya kubanwa na kutokuwa na uhuru. Ni watu ambao wanapenda kufanya ngono kwa muda mrefu na hisia zao huwa ziko mbali, na huwa inashauriwa kwamba wapenzi wao wawe wamekula kabla ya tendo la ndoa, vinginevyo itakuwa taabu. Watu hawa wanaendana na watu wenye herufi A, M, Y, C, O, E, Q, G, S, I, U, K, W. Herufi J na V. Watu wenye herufi hizi huwa wanakuwa ni watu wenye aibu sana kwa wapenzi wao, lakini pale tu aibu ikishawaondoka huwa wanakuwa wapenzi wa kutisha, kwa maana ya kwamba kwa sababu wao ni waaminifu, basi huwa wanataka wapenzi wao nao wawaunge mkono katika hisia zao za kimapenzi. Ni watu wanaoogopa sana kuachwa na wapenzi wao, hivyo basi huwa wanakuwa waangalifu sana katika kuchagua wapenzi. Jambo jingine ni kuwa watu hawa huwa hawajiamini kimapenzi. Mara nyingi huwa wanashindwa kuingia katika mapenzi kwa woga tu, kwa hiyo huwa wanajikuta wanakosa nafasi nzuri ya kupendwa. Kwa ujumla, hawa ni watu makini na huwa hawaoi wala kuolewa mpaka wapate uhakika wa kutosha kutoka kwa wapenzi wao. Ni wapenzi makini, waaminifu na wanaweza kuaminiwa. Lengo lao kuu katika mapenzi ni usalama. Watu hawa huwa wanaendana na herufi B, N, Z, D, P, F, R, H, T, J, V, L na X. Herufi K na W. Watu wenye herufi hizi ni watu wanaopenda uhuru na hawawezi kabisa kukubali kudhibitiwa katika mapenzi. Mawazo yao na maono yao yanaweza kubadilika mara moja na kuwa wakaidi na wasumbufu. Watu hawa ni waaminifu na wanatoa msaada mkubwa sana kwa wapenzi wao. Huwa wapo tayari kutulia katika mapenzi iwapo watahakikishiwa uhuru wao na haki ya kutoingiliwa katika mambo yao binafsi. Ni watu ambao hawapendi kuonyesha hisia zao halisi na huwa wanachukua muda mrefu sana kuingia kikamilifu katika mahusiano ya kimapenzi. Mara nyingi huwa inakuwa ni vigumu sana kwao kuwaamini wapenzi wao, lakini wakishawaamini tu basi wanakuwa waaminifu milele. Ni watu wenye kusema mambo bila kuficha na mara nyingi huwa hawaeleweki kwa wapenzi wao. Na wanapokuwa kitandani huwa wanapenda kufanya mambo wanavyotaka wao, na huwa hawakubali kuingiliwa au kufanya mambo mpaka watake wao na si wapenzi wao. Na wakati mwingine huwa wanashindwa kuelewa hisia za wapenzi wao, jambo ambalo linawafanya wapenzi wao washindwe kuwaelewa. Watu hawa huwa wanaendana na herufi zinazoanza na A, M, Y, C, O, E, Q, G, S, I, U, K na W. Herufi L na X. Watu wenye herufi hizi huwa ni watu wenye kukamilika na huwa wana mahaba mengi. Wanapenda sana kujitumbukiza na kuzama kwenye dimbwi la mapenzi. Kuwa katika mapenzi ni kitu wanachokipenda na huwa wanakifurahia sana. Ni watu waangalifu na ni watu wazuri sana kwa wapenzi wao. Wana huruma nyingi. Ni watu wenye hisia kali za kimapenzi na ni wepesi kuathirika. Mara nyingi huwa wanakuwa waoga wa vitu vya kimapenzi kwa sababu ya kuogopa kuvurugika kwa mipango yao. Hawa ni watu wenye kuyachukulia mapenzi kama ua la waridi na huwa wanawaona wapenzi wao kama binadamu wasio wa kawaida. Tatizo lao kubwa la kimapenzi ni kwamba huwa wanawaamini sana wapenzi wao na wanakuwa na mawazo au fikra za kimapenzi ambazo hazipo kabisa katika dunia hii. Kwa ujumla, watu wenye herufi hizi wanapokuwa katika mapenzi wanakuwa wamejawa na shauku na mifano ya kuvutia na huwa wanapenda wapenzi wao waishi kiroho. Mategemeo yao huwa yanakuwa makubwa na yasipotimia huwa wanavunjika sana mioyo. Watu hawa huwa wanaendana na watu wenye herufi zinazoanzia na B, N, Z, D, P, F, R, H, T, J, V, L na X. Naomba nirudie, kama umeona wewe na mwenza wako herufi zenu haziendani, basi nikusihi nenda katika herufi husika ya mwenza wako ndani ya hii video, sikiliza kwa makini sana tabia zake, Kisha angalia namna ya kuweza kuishi naye kulingana na hizo tabia zake, ili muweze kuepusha migogoro ambayo inaweza ikatokea hapo baadaye. Dondosha komenti yako hapo chini kama umeenjoy na kujifunza kitu kutoka katika video hii. Asanteni sana.